Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu mwema kwa ajili ya neema yako tena ambayo imekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Kwa upendo wako na rehema zako kuu, umetupa neema ya mapumziko mazuri na imekupendeza kutupa nafasi Ijumaa ya leo ili Mungu wetu na Baba yetu tukaweze kukutumikia tena. Baba, ninaomba uturehemu kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi zetu. Ninaomba Mungu wa neema uturehemu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba utusamehe tulivyowaza mambo mabaya vitandani mwetu, tulivyowaza mawazo mabaya tulipoamka vitandani mwetu. Tunaomba Mungu wa neema uturehemu, e Bwana. Lakini pia Baba yangu, ninaomba utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu tena katika siku nzuri ya leo tunapojisongeza mikononi mwako Bwana kwenda kusema nasi. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ututakase katika jina la Yesu. Neema yako Roho Mtakatifu iwe pamoja nasi. Utujalie neema kwenda kujifunza jambo katika siku nzuri ya leo. Utujalie neema ya kuwa na maarifa ya mapenzi yako Mungu katika siku nzuri ya Ijumaa leo, hata tunapoenda kujidhabihu kwa ajili ya maombi yetu ya Ijumaa leo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatutumie sawa sawa na mapenzi yako. Roho uzima, ninaomba ukatutumie Bwana. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatutumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninauliza neema yako Mungu wa mbinguni kwa kadiri ya wingi wa rehema na fadhili zako. Ninakusihi sana Roho Mtakatifu ukapate kutuhudumia tena kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Karibu Roho Mtakatifu sasa ukatufunulie yatupasayo katika jina la Yesu Kristo. Ninateka nyara kila mawazo ya kila msikilizaji wangu ambaye anaenda kusikiliza neno lako hili la uzima. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamsemeshe mtoto wako huyu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamsemeshe mjoli wako huyu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamsemeshe mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukapate kumsemesha Bwana. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukapate kumsemesha kila mmoja wetu ambaye anaenda kusikia tena katika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa kipindi chetu hiki kizuri kabisa cha Amka na Yesu, Ijumaa ya leo ni siku nyingine nzuri ambayo nilikuahidi jana tutaenda kutembea kwenye siku tatu za maombi maalumu ya kinabii, Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili. Nilisema uko msukumo wa kimungu ambao Bwana amekuwa akinisukuma ndani yangu tukatembea katika maombi haya, mpendo wangu. Na mimi Mungu amenipa ujumbe huu nikaseme na wewe kwamba huyu Mungu tunayemuomba, huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeweza kufanya jambo lolote. Ni Mungu anayeweza kufanya jambo lolote. Na kwa kweli namtukuza Mungu wa mbinguni pia hata kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakitushirikisha uhitaji wao kwa ajili ya maombi ya leo na kesho na kesho kutwa. Nimekuwa nikipokea meseji nyingi za mahitaji ya watu ambao wamekuwa wakitamani kumwona Mungu akiwahudumia. Na nimeendelea kutiwa moyo kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki. Mungu akubariki sana, na ninasadiki kwamba neema ya Mungu itaenda kukuhudumia kwenye maombi yetu ya leo. Mungu amenituma niseme na wewe kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Bwana amenituma nikwambie asubuhi ya leo kwamba Mungu wetu aliye hai anaweza kufanya jambo lolote. Alipokuwa amekwenda kwa rafiki yake Ibrahimu, wakati ambapo mtumishi wa Mungu Ibrahimu alipokuwa amekaa bila kuwa na mtoto kwa takriban miaka karibu 100 na kitu, takriban miaka 100, Mungu anamtokea Ibrahimu akiwa na mke wake Sara na kumwambia kwamba panapo majira kama haya mwakani, Hakika nitakurudia na mke wako Sara atakuwa amepata mtoto wa kiume. Neno hili lilimshangaza sana mtumishi wa Mungu Sara. Sara aliposikia mlangoni pa hema aliyekuwa amejificha nyuma yake, akacheka, akashangaa. Na kwa sababu Ibrahimu na Sara walikuwa ni wazee sana na umri wao ulikuwa mkubwa, Sara anatajwa kwamba hata desturi ya wanawake alikuwa amekoma. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake, akasema, mimi niwapo kibibi hiki nitapata furaha kwa bwana wangu huyu mzee. Biblia inasema Mungu alisikia maneno ambayo Sara alikuwa akicheka moyoni mwake. Kama ambavyo asubuhi ya leo, mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza, Mungu anasikia unachowaza ndani ya moyo wako. Mungu anasikia unachokiwaza ndani ya moyo wako. Hayo mawazo unayowaza kwa ajili ya Bwana, Mungu anasikia. Hayo mawazo unayowaza kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, Mungu anasikia. Hayo yote unayowaza kwa ajili ya nchi, Mungu anasikia. Hayo unayowaza kwa ajili ya wokovu, Mungu anasikia. Hayo unayowaza kwa ajili ya jambo lolote, Mungu anasikia. Ndipo Mungu akamuuliza Ibrahim, kemea, mbona Sara amecheka akisema kwamba mimi kweli nitazaa mwana na mimi ni mzee? Ndipo swali likamjia Mungu kwa Ibrahimu. Mungu akamuuliza Ibrahimu, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gani, mpendwa mwana wa Mungu? Na huu ndio ujumbe ambao Bwana amenituma kwako. Mungu amenituma nikwambie, Mungu anaweza kufanya mambo yoyote. Mungu anaweza kufanya mambo yote. Mungu anaweza kufanya kila jambo unalolihitaji kwenye maisha yako. Na ninapoendelea kuzungumza kwa habari ya somo hili, ni shauku ya moyo wangu uweze kutambua ukuu wa Mungu ili aweze kukutana na mahitaji yako. Ninatamani ninapoendelea na somo hili uendelee kutambua ukuu wa Mungu, uendelee kuelewa ukuu wa Mungu ili Mungu akaweze kukutana na mahitaji yako katika maombi yetu ya Ijumaa leo. Ninapoenda kuomba kwa ajili yako, ninatamani utafakari ukuu wa Mungu ili Mungu akaweze kukutana na mahitaji yako. Mahitaji yako yanaweza yakaonekana ni makubwa kwako, yanaweza yakaonekana ni makubwa kwenye familia yenu, yanaweza yakaonekana ni makubwa kwenye uso wako, lakini kiukweli kabisa ni kidogo mno mbele za Mungu na ukuu wake. Ninakumbuka miaka kadhaa tulikuwa tukimtumikia Mungu mahali fulani, na kukawa tuko kwenye mazingira ambayo tunapaswa kutafuta fedha kwa ajili ya kufanikisha mkutano wa sikumbuki kama ulikuwa ni wa Krismasi au wa Pasaka. Lakini katika mazingira kama hayo, timu ya watu ambayo ilikuwa imeteuliwa kufanya tathmini ya kutafuta fedha hiyo, ambao nafikiri ilikuwa haizidi hata milioni 3, ile kamati ilirudi mioyo yake imeyeyuka. Ile kamati ilirudi ikasema, huu ni mzigo mkubwa sana, kwa sababu mbele yetu tuna kazi nyingi, tuna ujenzi wa kanisa, tuna mambo mengi. Yani kile kikosi kazi kikajitetea. Na walipokuwa katika harakati ya kutoa presentation kwa ajili ya bajeti ile, mtu mmoja katikati ya kanisa aliyejawa na imani akasimama kwa sauti, akapaza sauti akasema, katikati ya kanisa kubwa kama hili lenye watu takriban 100, karibu 120, tunawezaje kushindwa kutafuta hizi milioni 3 na kitu kwa ajili ya kazi ya Bwana? Yule mtu kwa sababu ya imani akainua ari ya watakatifu katikati ya kanisa, na kanisa likaitika, likaitoa fedha ile mara moja. Sikiliza, kuna wakati ambapo mwanadamu anaweza kaona kana kwamba uhitaji wake ni mkubwa sana, lakini anasahau kwamba Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu mkuu, ni Mungu ambaye uweza wake hauna mipaka, nguvu zake hazina mipaka. Sisi wanadamu ndio tunaweza tukawa na mipaka, tunaweza tukawaza kwa mipaka fulani, tunaweza tukatenda kwa mipaka fulani hivi, tunaweza tukafanya namna kwa mipaka fulani hivi, lakini hatuwezi tukatambua ukuu wa Mungu. Na Bwana amenituma kwako mpendwa mwana wa Mungu niweze kukwambia kwamba Mungu anaweza kufanya kitu chochote. Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda huyu Mungu?
Huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na anaiendesha dunia hii kwa amri zake. Zile sheria za asili ni moja ya mifano halisi ya namna ambavyo Mungu anaitawala dunia hii. Mungu hawezi akawekewa mipaka na vitu hivyo. Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu. Ugonjwa wote unapoibuka kwenye mwili wa mwanadamu, ugonjwa hauwezi ukamwekea mipaka huyu Mungu aliyemuumba mwanadamu. Hakuna kitu cha asili. Sheria za asili haziwezi zikamwekea Mungu mipaka. Mpendwa mwana wa Mungu unayenifuatilia asubuhi ya leo, inawezekana kabisa umeugua. Madaktari kwa sababu ya sheria za asili za kidaktari wanasema kabisa mtu huyu hawezi kupona. Wanasema mtu huyu hawezi kumaliza wiki hii, mtu huyu hawezi kufanya hivi. Nina habari njema kwako mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza asubuhi ya leo, ambaye inawezekana umekuwa kitandani kwa muda mrefu. Bwana amenituma nikwambia kwamba uweza wake hauna mipaka, uweza wake hauna mipaka. Na leo Mungu anaenda kukunyanyua kwenye hicho kitanda. Na leo Mungu anaenda kukuponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zake hazina mipaka, uweza wake hauzuiliki na kitu chochote kile. Wakati sheria za asili za kibinadamu zinaweza zikawa zinazuia wewe kupiga hatua, leo ninakutangazia katika jina la Yesu, Mungu anaenda kukuinua kutoka kwenye kitanda kile. Mungu anaenda kukuinua. Shida za kibinadamu haziwezi zikamfunga huyu Yesu ashinde kufanya kila ambacho anataka kukifanya juu ya uso wa dunia hii. Hawezi akashindwa kufanya, hawezi akashindwa. Yeye hafungwi na sheria yoyote ya kibinadamu. Maji hakuweza kumfunga na ile sheria kwa ajili ya Kristo, lakini Kristo aliweza kutembea juu ya maji. Sheria ya maji hairuhusu mwanadamu kuweza kutembea juu ya maji, lakini nakwambia kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hawezi akafungwa na sheria za kibinadamu, hawezi kufungwa na sheria za nchi hii, za dunia hii ambayo yeye mwenyewe ameiumba hii dunia. Mungu hawezi kufungwa na sheria hii. Kwa hiyo yeye hana mipaka, hana mipaka. Yeye anaweza kufanya chochote kwa kusudi lake, kwa namna yoyote ile, haijalishi ni kwa haraka au ni kwa polepole, kwa namna yoyote ile yeye anaweza akafanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye anaweza kufanya, mpendwa mwana wa Mungu. Na hiki ndicho ambacho Bwana amenituma kwako mpendwa wangu. Yeye anaweza kufanya mambo yote. Mungu wetu anaweza kufanya mambo yote, anaweza akafanya mipango, mambo yote. Ukijaribu kujifunza matokeo ya miujiza ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoifanya, alivyoponya wagonjwa, alivyofufua wafu, alivyowafanya waliokuwa vipofu wakaona, alivyofanya waliokuwa hawawezi kusikia wakasikia. Mambo yote haya unaweza ukaelewa namna ambavyo nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu usivyokuwa na mipaka. Mpendwa mwana wa Mungu, ni vizuri sana ukaelewa jambo hili ambalo ninataka kulizungumza. Hatupaswi kuogopa matatizo yetu hata kama yakiwa makubwa kwa kiwango gani. Hatupaswi kuogopa. Mathayo sura 19, ukianza kujifunza kuanza kwenye mstari wa 23 mpaka wa 26, Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho yao akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ndilo jambo ambalo Baba yangu wa mbinguni amenituma niseme na wewe. Hata siku moja tusiangalie hofu tulio nayo ya matatizo tulio nayo, tusione ya kwamba ni makubwa mno mbele za Mungu. Usifikiri hayo mambo ni makubwa mno. Nisikilize mpendwa mwana wa Mungu. Mungu wetu, kama nilivyokuambia, yeye hazuiliwi na muda. Yeye hana mipaka. Yeye hana mipaka, mpendwa wangu. Ni rahisi sana kuona umefanya biashara miaka mingi. Ni vizuri unaweza ukaona jiona kwamba mbona sijaweza kutoboa, mbona sijaweza kutoboa. Lakini Mungu amenituma mpendwa mwana wa Mungu niseme na wewe. Huyu Mungu tunayemtumikia, yeye hana mipaka. Hana mipaka kutuinua kwenye biashara zetu. Hana mipaka kutuinua kwenye kazi zetu.
Hana mipaka kutuinua kwenye eneo lolote la maisha yetu. Mungu hana mipaka. Yeye hana mipaka hata siku moja ya kutusaidia kwenye maisha yetu. Mungu aliye hai hana mipaka, hana mipaka hata kidogo. Yeye hawezi akazuiliwa na muda. Muda yeye ndiye aliyeumba, hawezi akazuiliwa na muda. Mungu wetu aliye hai hawezi akazuiliwa na muda. Yeye ni Mungu aliye juu, ni Mungu aliye hai. Na unaweza ukaona kwamba Mungu huwa anayaona mambo yetu ya mbeleni vizuri zaidi, mambo yetu ya sasa vizuri zaidi, mambo yetu yajayo vizuri zaidi. Yeye tukimhitaji Mungu atusaidie, anaweza akatusaidia vizuri. Hakuna kitu ambacho kwake kimejificha. Hakuna kitu ambacho kimefichika mbele za huyu Mungu ninayemtangaza asubuhi ya leo. Hakuna jambo lolote lililojificha mbele zake. Mungu wetu ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye wazi, ni Mungu ambaye anatupenda, anatamani tumtumikie. Yeye ni Mungu ambaye yuko kila mahali, wakati wowote, kwa namna yoyote. Mungu anafahamu sana, mpendwa mwana Mungu, kile tunachokihitaji kwenye maisha yetu kuliko namna ambavyo tunaweza tukazungumza. Kwa jinsi ambavyo Mungu anatupa neema ya kuingia kwenye maombi, ni vizuri sana tukamuomba kwamba Mungu atulinde, kwamba Mungu atusaidie tumwamini, tumwamini Mungu wa milele, tuiamini hekima yake, tuamini uzuri wake, tuamini upendo wake. Chochote kile ambacho ni sahihi, hebu tujifunze kukipokea na kutembea nacho, tukielewa kwamba Mungu ni Mungu ambaye hana mipaka. Mungu hana mipaka kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Mungu wetu hana mipaka. Akitaka kutuhudumia anatuhudumia. Yeye Mungu hana mipaka. Utu wetu, hekima yetu, maarifa yetu, wema wake, nguvu zake, upendo wake, vikiwa nasi tunaweza tukajibidiisha kwa ajili ya kumtafuta Mungu katika maisha yetu. Ni ombi langu asubuhi ya leo, mpendwa unayenisikiliza, ni shauku ya moyo wangu kwamba Mungu akupe neema ya kutafakari pamoja nami hiki ambacho Mungu amezungumza na sisi. Yamkini wewe ni mtu mmoja wapo ambaye unasema kwa kweli kabisa, leo tarehe 6 hii mwezi wa 10 ninatamani nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unasema kabisa, nimekuwa nikisikia kuitwa kwenye wokovu, lakini nimekuwa sichukui hatua. Ninataka siku ya leo, Ijumaa leo nzuri kabisa, ninataka upokee neema hii. Ninatamani sana mpendwa mwana Mungu uweze kuchukua hatua ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninatamani sana uweze kuchukua hatua hii. Ninatamani sana, na kama uko tayari, mimi ningependa kwenda kuomba na wewe. Hebu mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimesikia neno lako asubuhi ya leo. Ninaomba unirehemu kwa sababu ya uovu wangu, kwa sababu ya makosa yangu, kwa sababu ya dhambi zangu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo ninaungama uovu wangu wote na makosa yangu yote na dhambi zangu zote katika jina la Yesu Kristo. Ninaungama, e Bwana, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisafishe kwa damu yako ya thamani katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba unioshe kwa ile damu iliyomwagika kwenye ule msalaba, ili mimi niweze kuokolewa. Ninaomba e Bwana unitakase katika jina la Yesu, na neema yako Roho Mtakatifu ikawe pamoja nami. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa jina la Yesu Kristo. Ninamkataa shetani na mawakala wake wote. Ninavunja kila maagano ambayo niliingia na kuzimu kwa kujua au kwa kutokujua. Ninaungama uovu wangu, ninaungama makosa yangu, ninaungama dhambi zangu katika jina la Yesu. Ninaomba e Mungu, kuanzia leo mimi ni wako e Bwana, mimi ni mtoto wako Kristo. Katika jina la Yesu nitumie sasa upendavyo, nitumie Roho Mtakatifu upendavyo, niweze kuwafikia watu wote wanaonizunguka. Roho Mtakatifu, ninaomba ukanitumie. Ninaomba Roho Mtakatifu ukanitumie. Bwana wangu, ninaomba ukanitumie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukanitumie katika jina la Yesu, ninaomba. Amen. Hebu subiri niombe kwa ajili yako kwanza. Hongera sana kwa kuokoka. Umefanya maamuzi sahihi kabisa. Umefanya maamuzi sahihi kabisa mpendwa wangu, na ni ombi langu kwamba Mungu wa rehema akaweze kukuwezesha Kuweza kutembea katika mapenzi ya Mungu ili ukaweze kufanikiwa katika mambo yako yote. Na Roho Mtakatifu, kwa sababu umedhamiria sasa kutembea na Mungu, utashangaa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ataanza kukufinyanga, ataanza kukutengeneza, ataanza kukutengeneza. Mpendwa unayenisikiliza asubuhi leo, Mungu ataanza kukutengeneza. Kwa hiyo hebu kabla sijaenda kuomba kwa ajili yako, ningetamani wewe pia ambaye ni mgonjwa, hebu weka mkono wako kifuani. Kama utakuwa huru kuweka mahali ambapo unaumwa, sio jambo baya pia, lakini mimi ninataka nikaombe baraka kwa ajili yako. Nataka nikaombe baraka kwa ajili ya mtoto huyo Mungu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa mno kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninakushukuru sana Mungu wangu na Baba yangu kwa ajili ya mtoto wako huyu mmoja aliyeokoka asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, ninamuinua mikononi mwako. Ninauliza neema yako Mungu kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakushukuru sana Roho Mtakatifu uliyefanya kazi hii njema ndani ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya moyo wako Kristo unatamani kutuona sisi sote Bwana tunaokolewa, e Mungu, na kuijua kweli. Ndipo Mungu ninaomba neema kwa ajili ya mtoto wako huyu aliyekupokea Yesu. Ninaomba ukampe neema ya kuimarika. Ninaomba Roho Mtakatifu ukampe neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninamwombea mtoto wako huyo ya kwamba Mungu ukampake mafuta, ya kwamba Mungu ukamtumie sawa sana mapenzi yako, ya kwamba Roho Mtakatifu ukamtumie katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukapate kutusaidia sasa, ukamsaidia na mtoto wako. Ninaponya kila ugonjwa, ninaponya kila maradhi, ninaponya kila udhaifu katika mwili wa mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua kila vifungo, kila ngome za majini, kila ngome za kichawi, kila ngome za kuzimu zilizojipanga kwa ajili ya mtoto wako. Ninamfungua kwa damu ya mwana-kondoo, ninamfungua kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninamdhabihu mikononi mwako. Ninaomba ukamlinde e Bwana, ninaomba ukamtunze Kristo, ninaomba Bwana ukapate kumfadhili sawa sawa na mapenzi yako. Mungu wangu ninakushukuru, asante kwa ajili ya Ijumaa hii njema, Ijumaa iliyopata baraka kutoka madhabahuni pako Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, ninamkabidhi mtoto wako huyo, ninaomba ukamlinde na kumtakabari katika mambo yote ambayo anaenda kuyafanya sawa sawa na mapenzi yako e Mungu. Asante kwa ajili ya ibada zetu tulizo nazo leo tena, ninamkabidhi mtoto wako. Angalia Mungu wetu na Baba yetu, hata kwa ajili ya kila uhitaji ambao uko mbele yetu Ijumaa leo, watoto wako tunapoenda kuingia kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba ukaonekane, onekana kwenye kazi za mikono yetu, na jioni unapoturejesha tena kwa upya kwa ajili ya ibada zetu, ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutuhudumia. Wako watoto wako wote ambao wako tayari kujidhabihu pamoja nami kwa ajili ya maombi ya siku ya leo. Baba, ninawadhabihu mikononi mwako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kuwatia nguvu watoto wako hawa. Ninaomba ukawainue Mungu na kuwashika mkono tunapoenda kujidhabihu Mungu kwa ajili ya Ijumaa ya leo. Kwetu ni Ijumaa ya muhimu sana kwa ajili ya kutafuta ufalme wako. Hivyo ninaomba nguvu yako, ninaomba Roho Mtakatifu ukatembee pamoja nasi, ukatembee pamoja nasi, ukaonekane Kristo, ukaonekane Bwana wa mabwana, ukaonekane Mungu wa miungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba Bwana ukatutumie sawa sawa na mapenzi yako. Usiache kusema nasi Mungu wetu, ukatutakabari katika mambo yote. Nyosha mapito yetu e Bwana katika kila uhitaji. Angalia uhitaji wa mtoto wako huyo pia. Ninaomba Mungu ukamkumbuke katika jina la Yesu Kristo. Mwangalie mtoto wako huyu ambaye amekuwa akisumbuliwa na nguvu za giza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru kila nguvu za giza ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, ndani ya kijana huyu wa kiume, ndani ya kijana huyu wa kike. Ninaamuru kila nguvu za giza kumwachia mtu huyo katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila nguvu za giza Kila nguvu za giza ninakuamuru toka kwa jina la Yesu. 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 Kila nguvu za kipepo, kila nguvu za kichawi, ninaamuru katika jina la Yesu kumtoka mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninamwachilia mikononi mwako mtoto wako, ninamfunika kwa damu yako ya mwana kondoo, ninamfunika Bwana katika jina la Yesu Kristo, ukampe neema ya kuwa na wakati mzuri wa kukutafuta wewe tena katika siku nzuri ya Ijumaa leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninapenda kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya siku nzuri ya leo ya maombi yetu kama watoto wako. Roho Mtakatifu utusaidie na kutuwezesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Mpenda mwana wa Mungu, nipende kukualika sasa tena. Hebu twende tukaungane pamoja kwa ajili ya maombi yetu ya Ijumaa ya leo. Haya ni maombi ya muhimu sana. Tunahitaji kuinuana katika hili. Mungu amenipa neema kusema neno hili ya kwamba yeye hajawahi kushindwa na jambo lolote. Kwa hiyo kama liko jambo gumu leo, ninataka tukalishughulikie. Leo ninataka tukalishughulikie kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hebu Mungu wangu akusaidie. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru, 0758 44 38 73. Mungu wangu aliye hai akubariki sana.